Safari iliyojawa na changamoto nyingi njiani, milima na mabonde, ili tu kuhakikisha tunamfikia Jumanne, huku lengo letu ikiwa ni kuzungumza naye na kufikisha taarifa kwa Watanzania wenye nia moja na utu wa kusaidia watu kama ambavyo uhalisia ulivyo. Ni majira ya saa 8 mchana ndipo Jimbi TV tulifanikiwa kufika katika kata ya Chigongwe jijini Dodoma kwa nia ya kuzungumza na Jumanne Rafael.
Bibi karibu. Shikamoo. Marahaba, kwema. Kwema.
Sauti ya Mnyonge ndani ya Jimbi TV.
Ni nyumba inayoonekana imejawa na huzuni kutokana na uhalisia wa mazingira na taswira ya nyuso zao. Ni kama ana shauku ya kusema jambo, japo anaonekana mwenye kuchoka na kukata tamaa. Sijui kipi kilichopo ndani ya nafsi yake. Tumsikilize.
Naitwa Chiwambi Rafaeli, mkazi wa Chigongwe hapa. Mimi kinachonisumbua ni figo pamoja na moyo kutanuka pamoja na kikoo kikuu. Mwezi wa kwanza huo nilikuwa hapa, nikaondoka nikaenda kutafuta utafutaji mdogo mdogo. Sasa kule nikawa nimeshazidiwa, ikafikia kiwango wakanirudisha huku Dodoma kwetu. Waliponipima wakasema figo, moyo umetanuka pamoja na kikoo kikuu. Sina cha uwezo wowote ule cha kuweza kujisaidia, hela sina, wala sina hata uwezo wa aina yoyote. Kwa hiyo nina maana kwa kwamba waliponirudisha nikabidi mimi nikaendelea kukaa tu, sina msaada aina yoyote. Nilipokuja kufika Dodoma wakaja wakanisaidia kidogo, wakanichangia changia kama 66,000 kwenda kwenye vipimo, na penyewe nilipokuja kurudi hela ikawa imeshaisha na kuisha, hiyo ikashindikana, ikabidi nikae tu. Ndipo nipo kwa dada yangu ambaye ni binamu yangu. Mimi nilikuwa naomba kama Watanzania wenzangu kwa kuweza kunisaidia mimi kama nilivyo hivi na hapa nilipo, kwa kweli waweze kunisaidia na mimi nikakaa kama vile wao waliyekuwa wazima. Hali yangu kwa kweli sio nzuri hapa tunapokuwa tunaongea, hali sio nzuri tu, yani tumbo tu kwanza unakuta asubuhi unakunywa maji unashiba, sasa unakunywa maji tena unashiba, unashiba. Mimi yani hapa hamna muda wa kusema kwa kwamba maumivu haya ni kama vile endelevu, yani kila muda tu, yani mimi ni maumivu tupu. Kwa kweli chakula mimi ninachokuwa natumia ni ugali tu, ni kila vitu vinginevyo tumbo ndo linazidi kuendelea kujaa, linajaa sana, yani tumbo mpaka linakosa nafasi, yani linakuwa limesiliba kabisa, halina hata nafasi ya kusema kufanyaje utafanyaje, hamna. Vile vipimo waliponielekeza kule, hele ikawa imeisha, basi wakaniacha kama jinsi nilivyo. Na hospitali nimekaa kama wiki nzima, lakini sijapata tena maelekezo mengine tofauti ya kuniacha tu hospitali. Mpaka nikaomba ruhusa, ikabidi mimi nitoke tu. Sina baba, sina mama. Hey, kwa sasa hivi niko kwenye changamoto kubwa sana, kwa sababu yani mwili wote unavimba. Mwili wote, sio kusema kwa kwamba labda unabaki wapi, hapana, ni mwili wote unakuwa unavimba tu. Mpaka ngozi imeshaka kama sasa hizi si, yani ukiushika hata wewe mwenyewe unaweza kusema kwa kwamba kweli sio ngozi ya binadamu. Unaweza kusema ngozi labda ya mnyama tu fulani.
Hebu fikiria, inaumiza kiasi gani kuona nguvu zinaisha taratibu, lakini kwa maumivu makali. Anafikiria kuwa miezi michache nyuma alikuwa akifanya kazi na kuendesha maisha yake, lakini leo anakuwa tegemezi, asijue hata kama kesho ataamka tena. Kila kunapokuchwa, matumaini ya kuishi yanapotea kwake, hofu na maumivu yanayompa majibu ya msemo wa kufa huku unajiona. Binafsi yake amefika kikomo, macho na imani imebaki kwa Watanzania, viongozi wa serikali, wadau binafsi na yeyote mwenye moyo wa huruma anahitaji msaada.
Kwa kweli inawezekana ikafikia kiwango ukakata tamaa, kwa sababu Saa zingine unakuta kama ni usiku, yani unaugua yani sana tu, yani mpaka yani unafikia kiwango unakata tamaa tu kwa kwamba yaweza kuwa muda wowote mimi inawezekana nikawa sipo duniani. Naomba msaada kwako wewe rais ambaye upo kwenye madaraka ya sasa hivi, naomba unisaidie, na naomba mbunge wetu wa hapa Dodoma aweze akanisaidia.
Licha ya kuwa yupo wa kumwangalia, lakini uduni wa maisha unazidi kuwakumbatia kila siku. Dada yake anashuhudia mateso anayopitia Jumanne, licha ya kuwa anapambana kuhakikisha anakula, lakini nguvu za kutafuta zinamgeuzia kisogo.
Alikuja anaumwa zaidi ya kuumwa. Alikuja usiku saa 2 ya usiku, nikamwangalia jinsi ya kufanya nikashindwa. Ulipokucha nikawatafuta wenzangu, wakaja wakakataa kabisa, wakasema hata wewe mfukuze.
Pole sana bibi. Wakati wamekujibu hivyo ulijisikiaje?
Nikashindwa mimi kumfukuza huyu binadamu mwenzangu. Nikasema mimi siwezi nikamfukuza kama mbwa, ila nitakaa naye, nitakachokula na yeye atakula, nitakachokunywa na yeye atakunywa. Toka aje anakunywa kikombe cha chai, uji, ugali afadhali afadhali, ngalau anakula tonge 5 6, lakini sio kula ugali kama tonge hivi, hapana. Naishi naye, natafuta mimi sukari, kila kitu hapa iliyopo. Naomba Watanzania wote wasikie kilio changu, wamsaidie mdogo wangu Mama Samia, msaidie mdogo wangu aende hospitali akatibiwe, akae kama mimi, baadaye atakuja kunisaidia hata mimi. Mimi nimelemewa, mbeleni atakuja kunisaidia. Awe hana roho ya kunisaidia, lakini apone. Mimi nataka nimsaidie kwa mawazo tu, sina chochote, sina mbuzi, sina kondoo, sina ng'ombe, sina chochote, ila msaada wangu mimi kula, kunywa,
Imewahi kutokea kuna siku ukakosa kabisa chakula cha ninyi kula hapa nyumbani na hali ya kuwa bado una mgonjwa?
na nakosa, ila najitahidi, nabeba jembe, naenda kutafuta vibarua, namletea mdogo wangu, anakula, anakunywa.
Kwenye vibarua ambavyo huwa unalima huwa unalipwa shilingi ngapi?
Utalima kopo 5, utalima 5,000. Nakuja hiyo napima mpaka sasa hivi hapa niliingia na unga kopo hii moja, mradi mdogo wangu ale na mimi nile.
Imewahi kutokea kuna siku amezidiwa sana usiku mpaka ukashindwa chochote cha kufanya?
Anazidiwaga sana, anazidiwa mpaka wakati mwingine nasema Mungu, kama unampokea mpokee, kama unamponya mponye. Mpaka nikaja kugundua huyu atakufa hivi hivi. Nikaita watumishi wa dini, wakaja kumwombea hapa nyumbani, wakampa na jina. Juzi nilimpeleka mpaka kanisani, wakaenda kumuita kabisa jina ya Samsoni. Nikasema mimi nataka nimuweke mikononi mwa Mungu, kwa maana anazidiwa sana, anazidiwa mno, mpaka jinsi ya kufanya nashindwa.
Ndugu zenu wengine wako wapi? Na wao pengine kama wapo.
Hakuna ndugu maalumu, hakuna, wamesha kufa. Mimi mwenyewe hapa mnavyoniona sasa ni yatima. Nina wadada zangu hawa wako mbali, mimi hapa ndo mimi. Huyu mdogo wangu hana cha mdogo wake, hana cha dada yake, hana cha nani, hana cha mama yake, hana cha baba yake, hana cha shangazi.
Hana kabisa. Mimi kwa huyu mtoto ndo baba yake ndo mama yake.
Wakati ambapo maisha yanaendelea, sauti ya Jumanne na dada yake inakumbusha kuwa wema ni akiba, hakuna aijuaye kesho yake. Hata Jumanne hakujua kama angeugua kiasi cha kushindwa kufanya chochote. Ikiwa umeguswa na hili, basi usisite kumchangia kwa namba hii ili apone na kuendelea na majukumu yake kama zamani, kwa sababu bado dada yake anamtegemea. Jina linakuja Jumanne Chiwambi.
Hujafa hujaumbika, leo kwao, kesho kwako. Basi kama una zile nguvu za kuweza kumsaidia mtu kabla hajafikia hatua mbaya, basi unaweza kumsaidia. Mzee huyu anahitaji msaada. Hali yake sio nzuri na hata anafikia hatua ya kukata tamaa. Sasa ukiwa Mtanzania mwenye huruma, bado tunaendelea kukuomba. Mzee huyu anahitaji msaada. Ndio tumaini pekee lililobaki, kwa sababu kila siku zinavyozidi kwenda, mawazo yake ni kupoteza maisha tu, na bado unayo nafasi ya kusababisha yeye aishi. Jina langu ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Kila siku tunahakikisha sauti ya kila mnyonge inakufikia na inafika mahali husika. Hadi wakati mwingine, bye bye.